Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea kitu kimoja ambacho ni kitu kizuri sana kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akikubali. Leo nimekuletea kitu kidogo ambacho kinaweza kikakufungua mwili wako kutoka kwenye mafanikio madogo na kuingia kwenye mafanikio makubwa, Allah tabaraka wa taala akipenda. Jua kila kitu kinaenda kwa rehema zake Allah, pale anapokadiria basi ndipo panapokuwa. Lakini kuna kitu kinaitwa jitihada. Jitihada yako ipo vipi? Umeanza vipi? Umeombaombaje katika jitihada? Sasa hapa mimi ninakuelekeza jitihada. Naam. Kama unavyoona hapa nipo kwenye maandalizi ya shughuli ya mtu. Hizi ni nazi za kawaida ambazo nazi hizi zipo nazi tano. Hizi ni nazi tano. Naam. Shughuli hii inafanywa kwa nazi tano. Kwa hiyo cha kwanza lazima utafute kwanza nazi tano. Naam. Kitu cha pili utafute zafarani, uandike sura hii au uandike talasimu hii kama unavyoona. Naam. Ukishaandika hii talasimu utaizungushia kwa pembeni, utaandika kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas na kul huwallahu. Naam, ukishamaliza kuandika sura hizo zikawa zimekamilika ndani ya talasimu hii au ndani ya wakfu huu, basi dawa hii utaitumia kwa kuikoga. Utakoga ndani ya siku tano. Kila siku moja utakuwa haya maji ambayo umeweka talasimu hii ukaitia katika ile ndoo ya maji, yale maji uchanganye na chumvi ya mawe. Ukishachanganya na chumvi ya mawe, kila siku utakuwa unachukua yale maji unachanganya na maji mengine kwa ajili ya kwenda kuoga. Yale maji utakuwa unavunjia nazi moja. Naam. Nazi mfano hii unavunja. Ukishavunja nazi hii, basi utachanganya yale maji na maji ambayo utakwenda kukoga ambayo tayari ushayatia chumvi ya mawe. Dawa hii utakoga ndani ya siku tano insha Allah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala akipenda, kheri kubwa itapatikana. Dawa hii hutoa nuksi bila ya mashaka yoyote, bila ya kupapasa macho. Dawa hii inatia mvuto na nuru katika mwili. Mwili unakuwa unavutia, unakuwa na nuru kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kuna wale ambao wadada au wamama ambao wanashindwa kuingia katika ndoa kwa sababu ya mikosi na mazohari mbalimbali. Tumia njia hii pia kwa uwezo Allah tabaraka wa taala, inafungua kabisa, wachumba watakuja nyumbani na ndoa itafanyika biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Nimeona tushee katika faida hii ndogo, huenda ikakusaidia. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.